Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa ambao naamini umetulia ubuheri wa afya kabisa, na sisi hapa tupo kwa ajili ya kukupa taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kuhappen na kugonga vichwa vya habari kila siku kila wakati, na hii hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo leo tumekuletea hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans, ambapo kikosi cha Young Africans kinaendelea kujiandaa vyema na ratiba zilizopo hasa mbele ya siku ya wananchi pamoja na ratiba ya mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Katika kufanikisha hayo, kikosi kimefanya mazoezi mazito kambini Avic Town na kila mtu na kila kitu kikienda vyema. Hali ya kikosi mpaka sasa iko vyema, asilimia kubwa ya wachezaji wapo fiti, labda wale wawili ambao afya zao bado hazijakaa sawa kwa asilimia 100, kipa Abubakar Komen pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Hata hivyo, golikipa Abubakar Komen ataungana na wenzake kwenye mazoezi ya pamoja muda sio mrefu. Kwa sasa anapata program maalum ya peke yake. Aidha, mazoezi ya Young Africans yamehudhuriwa na wachezaji kadha wa kadha ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa, kwani wengine ambao wameitwa katika timu zao za taifa wameshaondoka. Wachezaji kama Celestine Akua, Moussa Balla Conte, DJ Diala, lakini pia Abuya Dickson Job pamoja na Baka Edmond Mzize, Shabalala Hussein, Mudathir Yahya. Hao wachezaji hawapo katika kikosi cha Young Africans, wamekwenda katika kikosi wamekwenda kwenda kupambania mataifa yao katika hatua ya kufuzu kombe la dunia. Lakini pia Lassina Kouma naye mchezaji ambaye ameitwa katika timu ya taifa lake jipya la Chad ambalo amelichagua taifa hilo kuwa taifa ambalo atalitumikia katika mchezo wa kandanda katika talent yake ya kucheza mpira. Lakini pia hajaondoka katika kuelekea Chad, bado yupo akiendelea na mazoezi pamoja na klabu kwa ujumla. Muda wote Lassina Kouma ataondoka na kuelekea Chad ambako atakwenda kuungana na timu ya taifa hilo la Chad kuhakikisha kwamba wanatetea bendera yao ili wafuzu katika hatua ya kucheza kombe la dunia, ambapo pia Tanzania wachezaji kadha wa kadha ambao wameitwa kutoka katika timu ya Young Africans tayari wameshakwisha kwenda kuunganisha nguvu ili kuhakikisha kwamba wanaitetea bendera ya Tanzania. Lakini machache aliyoyazungumza head kocha wa klabu hiyo Romain Folz kuelekea katika maandalizi haya ambayo wanayafanya, alijaribu kuzungumzia juu ya uwezo wa wachezaji kadha wa kadha, kitu ambacho kimefufua matumaini kwa mashabiki na wapenda soka wa klabu hiyo ya Young Africans, kutokana kwamba toka kambi rasmi Avic Town ianzishwe ilikuwa haijatoka statement yoyote kuhusiana na head coach wa klabu hiyo Romain Folz na wala kujua kwamba mwenendo wa wachezaji wake uko vipi. Lakini kwa leo Romain Folz ameweza kuzungumza na waandishi wa habari juu ya yale ambayo anayaona katika klabu na katika wachezaji wake, na akiwasifia wachezaji baadhi yao ambao wamesajiliwa katika kikosi cha Young Africans hasa katika dirisha hili kubwa la usajili, pamoja na wachezaji ambao wamesifiwa sana na kocha Romain Folz ni pamoja na Lassine Kouma, Moussa Balla Conte pamoja na Celestine Akua. Bana, wachezaji hawa wanaonekana kumkosha sana head kocha wa klabu hiyo ya Young Africans kutokana na kwamba sifa nyingi ameweza kuzimwaga kwa Lassina Kouma akisema kwamba ni mchezaji ambaye ni zaidi ya mchezaji, ukimpa kitu anakuongezea kingine. Kwa hiyo amesisitiza kwamba atakuwa ni mchezaji ambaye ataimbwa sana kama jinsi ambavyo alivyoimbwa Pacome Peodoh Zouzoua katika misimu miwili ambayo imepita katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini alichokizungumza zaidi ni kwamba Lassina Kouma ni mchezaji ambaye atakuja kuwa na mabara makubwa sana hapo katika pitch. Lakini akizungumzia pia uwezo wake na talent yake, amesema kwamba hana shaka juu ya uwezo wake kutokana na kwamba amekuwa akimwelekeza vitu, anaongezea vitu zaidi yake. Lakini pia mapema leo amesikika Msemaji wa klabu ya Young Africans ambaye pia alizungumzia uwezo wa Lassine Kouma akimsifia na kuongezea kwamba ubongo wake ni ubongo wa AI, yani artificial intelligence, kwamba ni mchezaji ambaye anatumia akili nyingi sana. Dimba la kati kwa sasa limepata mtu sahihi, ni zaidi ya Khalid Aucho ambaye kwa sasa ametimkia katika klabu ya Singida Black Star. Lakini kwa taarifa ambazo zimetolewa na msemaji wa klabu hiyo na kuambia mashabiki kwamba dimba la kati sasa liko sehemu salama na lina mtu sahihi ambaye ana akili ya ziada. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimeongeleka juu ya mchezaji huyu Lassine Kouma. Lakini pia hata baada ya kutangaza mchezaji mwenyewe mara baada ya kutangaza taifa lake jipya ambalo atakwenda kulitumikia katika michezo za timu ya taifa, unaambiwa kwamba shirikisho la mpira wa Chadi waliweza kumshukuru na kumpongeza, lakini pia kocha wa timu ya taifa hiyo ya Chadi aliweza kumshukuru sana mchezaji huyu kutokana na kwamba na talent aliyonayo na makubwa ambayo ameyaonyesha na ambayo amekuwa akiyafanya katika swala zima la kandanda. Ni kitu kikubwa ambacho wamekifanya uongozi na scouting ya Young Africans kutokana na kwamba wameweza kupata mchezaji ambaye ana mabalaa makubwa, lakini haya yote ni kwa sababu tu ya kwenda kuhakikisha kwamba wanajiweka vyema katika kuhakikisha wanasaka tiketi yao ya kuelekea kuyakamilisha malengo yao kama klabu ambayo wamejiwekea, lakini pia kwenda kusaka ubingwa wa kwenda kusaka ubingwa wa CAF Champions League kama jinsi ambavyo alivyozungumza msemaji wa klabu hiyo kwamba wamembakisha Clement Mzize ili kwenda kuhakikisha kwamba wanasaka ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika CAF, kitu ambacho kitakuwa ni historia. Lakini pia head coach wa klabu ya Young Africans alisikika akizungumza kwamba ni wakati sasa wa wachezaji kuhakikisha kwamba wanajituma kuipeperusha bendera ya Young Africans, lakini pia kujituma ili wao wajiuze, wang'ae katika mechi ambazo watazicheza wakiwa katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kama kocha yeye pia anatamani kuona kwamba klabu ya Young Africans inafika sehemu fulani, lakini pia na yeye akiweka CV nzuri katika karia yake ya ukocha. Ni vitu vingi ambavyo alivyovizungumza, lakini kwa vichache ambavyo tumekuletea hapa ni hivyo, ili mwanafamilia wa HNT Media uweze kujua ni nini kinachoendelea katika anga la michezo, hasa wakati huu hapa ambapo klabu ya Young Africans bado wanaandaa majeshi yao kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 12 ambapo itakuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi, mchezo ambao watawakaribisha majirani zao kutoka Kenya, timu ya Bandari FC ambayo inashiriki ligi kuu ya timu ya Bandari ambayo inashiriki ligi kuu ya Kenya. Lakini kwa upande wa mechi ambayo iko mbele ambayo inazungumzwa sana ni mechi ya Ngao ya Jamii ambapo watawakaribisha Simba Sports Club katika mechi hiyo ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Moja kati ya taarifa kubwa na update zote utazipata hapa hapa kwetu, ambapo tumekaa wima katika kukuletea taarifa zote na update zote kuelekea kwa mchezo huo. Mambo mengi yanaendelea kuhappen na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu cha kufanya wewe. Sasa kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikwambie tu kwamba umepitwa na vitu vingi kutoka na kwamba kila siku sisi tunakuletea taarifa za michezo za uhakika na kina. Kama ndo kwanza, kama huja subscribe basi bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine, lakini pia tufuate katika mitandao yetu ya kijamii mingine kwa hasa Instagram ambapo utatupata kwa jina la HNT Media underscore TZ, hapo utaweza kupata taarifa zetu, lakini pia kwa upande wa TikTok ambapo utatupata kwa jina la HNT Media TZ, hapo utaweza kupata pia taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku. Kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo wachezaji wa klabu ya Young Africans ni kama wana ugomvi. Akina nani hao? Taarifa tunayo hapa, ni kusihi kwamba endelea kubaki nasi katika update zijazo, utakuja kujua Nini kinachoendelea katika kikosi hiko cha Young Africans ambacho mpaka sasa kimejifungia Avic Town ambako wanajifua kuelekea katika ufunguzi wa msimu mpya wa 2025 2026 ambapo mechi ya kwanza itachezwa siku ya tarehe 16, na mamlaka ambazo zinasimamia mpira wameshakwisha kuweka mkazo na kutilia mkazo kwamba mechi hiyo lazima ichezwe na itakuwepo katika siku ya tarehe 16 uwanja wa Benjamin Mkapa. Ebana, taarifa zote tutaendelea kuzipata hapa hapa HNT Media TZ.